Katika kile kisa ambacho tumekuwa tukifuatilia katika maporomoko yaliyotokea eneo la Mai Mahiu baada ya bwawa kuvunja kingo zake, naarifiwa ni kwamba ni Old Kijabe area, ni kwamba kufikia sasa maiti 42 zimeweza kupatikana na kuondolewa kupelekwa katika hifadhi ya maiti. Shughuli zinaendelea katika sehemu ile ya Mai Mahiu ambapo kuliweza kutokea mafuriko na hatimaye kuporomoka kwa bwawa la Old Kijabe. Sehemu ambayo iliathirika ni sehemu ya kijiji kizima ambapo watu waliweza kufunikwa na matope na mchanga na vile vile maji. Tuko na wanahabari wetu walioko kule watatuarifu mengi zaidi, lakini habari tunazopokea mpaka kufikia sasa ni kwamba watu 42 wamefariki katika kisa kile cha Mai Mahiu. Masikitiko makubwa.
Erastus, hukuntumia so, hukuntumia 100. Ah, nimenitumia.
Naam, mtazamaji, kufuatia kisa hicho mamlaka ya KENHA imefunga barabara ya Mai Mahiu kuelekea Narok ili kuendeleza shughuli za uopoaji. Kwa hivyo abiria au madereva wanaotumia barabara hiyo wameagizwa kutumia barabara mbadala. Baadhi ya viongozi waliofika katika eneo hilo ni pamoja na mbunge wa Naivasha Jane Kihara, waziri wa ardhi katika kaunti ya Nakuru John Kihagi, na vile vile msimamizi katika idara ya masuala ya afya ya umma Joyce Ncheche. Tunaarifiwa kwamba watu 100 waliweza kupelekwa katika hospitali ya Mai Mahiu na kupata matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini bahati mbaya ni kwamba sasa hivi maiti 42 zimeweza kutolewa katika eneo la mkasa. Mkasa ukitokea mwendo wa saa 10 alfajiri ya leo baada ya bwawa linalofahamika kama Old loko katika eneo la Old Kijabe kuvunja kingo na maji yake kuteremka kijijini na kusababisha tope kufunika nyumba za watu na kuangamiza idadi kubwa ya watu.